Ruwaza ya mwaka 2030 ikizidi kutekelezwa haswa katika nyanja ya teknolojia na hatua zikiendelea kupigwa kukuza Konza Technopolis, sasa kuna mengine mengi.
Okay, yeah, just go ahead.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa msururu wa mikutano Konza, afisa mkuu mtendaji wa Konza Technopolis, Mhandisi John Tanui amerejelea kwamba ushirikiano huu ni njia mojawapo ya kukuza teknolojia na kuunda nafasi za kuwekeza.
Today we've had a very successful engagement with T.D. Jakes Foundation. We had a team who are here in the country visit Konza Technopolis today. So we've spent the entire afternoon. We planted trees and we had a chance to see some of the foundational work going on on the city amenities and all that. And later we had engagement with our staff and sharing experiences from the US and the experiences in other projects they have been part of.
Aidha, mwondoko huu umetajwa kama njia ya ukuaji katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi, sanaa na hesabu.
And these opportunities which Bishop T.D. Jakes mentioned, issues like investment in real estate, issues of real technology, and also he gave us very good suggestions on how can we attract more investment. What reasons can we give people to come to Kenya?
Rais wa wakfu wa T.D Jakes Hattie Hill kwa upande wake ameeleza kuwa wakfu huo unalenga kukuza teknolojia ya Konza na kuipa nafasi ya kushindana kimataifa kupitia filamu.
The best way to do that is through the arts. He's an entertainment executive. He's a film producer. So he can get the message out. He can put a documentary in place quickly to have people to know about not only Kenya, but Konza specifically, and this amazing work, and let people live the buildings coming up out of the ground, make that alive, that people can see it and touch it. And I mean, we talked about Dubai. Our passion to go with Dubai was because we saw it coming up out of the ground and no one could believe that was possible. Why can't we create that same story here?
Konza inapania kuwa kivutio kikuu cha teknolojia humu nchini na bara la Afrika. Faith Ndeto, Undugu TV.